Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeacha vyote na umeamua kumfuata Mungu. Mungu hata kuacha ubaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kwa neema ya Mungu tutaenda kujifunza huduma ya maombi ambayo ni muhimu sana ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunatakiwa kuomba kwa understanding. Tunatakiwa kuomba kwa maarifa na kwa ufahamu. Kwa hiyo naamini kabisa mpaka somo hili linakamilika, kuna dimension nyingine ambayo Mungu atakuwa amekupeleka kwenye eneo la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mlipoteza kiu ya kuomba, baada ya hili somo Mungu anaenda kurejesha kiu ya kuomba. Sasa kuna vitu vichache ambavyo natamani sana tuviangalie kuhusiana na maombi. Kitu cha kwanza ambacho natamani tukiangalie leo, tukaangalie picha Mungu alionayo kuhusiana na waombaji. Ili uitwe mwombaji, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo, ambavyo Mungu akivitazama anaona kabisa huyu ni intercessor. Kwa sababu unaweza ukajiona unaomba lakini hauombi kama Mungu anavyotaka. Na Mungu akikuangalia anaona kabisa unapenda kuomba lakini bado kwenye eneo la maarifa na kwenye eneo la ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatamani tunapokuwa tunaomba tuwe na picha ya Roho Mtakatifu namna anavyotaka tuombe, ili tukiingia kwenye maombi tutembee mtembeo pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuomba maombi ya kuchosha bila matokeo. Tunatamani kuomba maombi ambayo yataleta matokeo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vichache ambavyo natamani tuviangalie. Kitu cha kwanza ambacho natamani tukiangalie, muombaji yoyote ni lazima, ninaposema neno lazima is not optional. Sio kitu ambacho muombaji anaweza akakikwepa. Muombaji yoyote ni lazima awekeze kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Muombaji ni lazima awekeze kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Kama itambidi huyo muombaji kusacrifice vitu vingine kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kama unataka kuwa muombaji lazima usacrifice. Kwa hiyo muombaji lazima awe na uwezo wa kumsikia Roho Mtakatifu. Lazima awe na uwezo wa kuona. Muombaji anayeomba kwa akili zake na kwa nguvu zake ni vigumu sana kuona matokeo. Lakini muombaji anayeomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, huyu mtu ni rahisi sana kuona matokeo. Kwa sababu katika kitabu cha Wakorinto inasema, ni nani ajuae zaidi mambo ya mwanadamu isipokuwa roho iliyopo ndani ya mwanadamu? Hivyo hivyo hata kwa Mungu, hakuna ajuae mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu ambaye anaweza kutufunulia hata mafumbo tusiyojua, mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo huwezi uka access hazina ya Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Anasema hauwezi ukajua mambo ya Mungu mpaka uwe na Roho wa Bwana, ambaye huo Roho wa Bwana kazi yake ni kufunulia. Naomba usome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Neno la Mungu linasema, huyu ni Paulo anaeleza, anasema hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuomba namna Mungu anavyotaka. Ndio maana Mungu alichokifanya ametupa Roho Mtakatifu, na anasema alikadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Udhaifu upi? Hatujui kuomba. Kwa hiyo mtu akwambia mimi ninajua kuomba ni muongo, hajui kuomba. Ila Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kuomba namna Mungu anavyotaka. Ndio maana ni hatari sana muombaji akawa hajajazwa Roho Mtakatifu. Waombaji wote ukiwasoma katika Biblia walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Walikuwa wanatembea na Roho wa Mungu, kwa sababu binadamu hajui kuomba namna Mungu anavyotaka. Hatujui aina gani ya maombi tunatakiwa kuomba. Hatujui tunatakiwa kuombea nini. Hatujui tunatakiwa kuombaje ombaje. Lakini Mungu anasema nimewapa Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia kuomba kwa namna ya kuugua kusikoweza kutamka. Kwa hiyo kuna dimension za maombi ukitaka uingie ni lazima umwalike Roho Mtakatifu. Kabla hujaanza maombi mwambie Roho Mtakatifu, naomba uniongoze katika hii safari ya kuomba. Naomba unisaidie katika hii safari ya kuomba. Maana Roho Mtakatifu no foundation ya maombi yetu.
Kwa hiyo katika kitu ambacho unatakiwa kuwekeza ni mahusiano yako na Roho Mtakatifu, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo chochote ambacho kinaharibu mahusiano yako na Roho Mtakatifu, hicho kinazimisha nguvu yako ya kuomba. Ndio maana neno la Mungu anasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Maanake kuna watu ambao wakati mwingine Roho Mtakatifu anataka kutuongoza katika maombi, lakini tunamzimisha. Kwa hiyo ni lazima ufungue mlango wa Roho Mtakatifu kutembea na wewe. You must open the door. Na kuna watu hivi sasa ninapozungumza, Roho Mtakatifu ataenda kutembea na wewe katika eneo la kuomba kwa vina ambavyo hujaitembea katika jina la Yesu. Anasema anatusaidia katika udhaifu wetu. Mungu anajua, yeye katuumba, anajua udhaifu tulionao. Katika kitabu cha Yakobo anasema hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Mungu kwa kujua hilo ametupa Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa unaombea kazi, kumbe Roho Mtakatifu anataka uombe kinyume na ajali ambayo imetegwa mbele yako. Unaweza ukawa unaombea ndoa, kumbe Roho Mtakatifu anataka uombee mtego wa adui uliotegwa mbele yako. Kwa hiyo yeye anajua kesho yetu, anaijua kesho kutwa yetu, anaijua mwaka unaofuata, yeye anaujua. Kwa akikuongoza kuomba, anajua nini ambacho unatakiwa kuomba. Na maana vizuri sana ukatamani karama ya kunena kwa lugha, kwa sababu wakati unaomba akili yako inaweza isifahamu unaombea nini, lakini Roho wa Bwana anayekuongoza kuomba anajua anakuongoza katika kitu gani. Unaweza kuwa unajisikia tu kunena, haujui kitu gani kinaendelea. Roho Mtakatifu yeye anajua wapi anakuongoza, anajua wapi anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho muombaji yoyote lazima awe nacho. Muombaji yoyote hawezi akakwepa kitu cha namna hii. Lakini kitu cha pili ambacho muombaji yoyote lazima awe nacho, muombaji lazima awe tayari kusimama kwa ajili ya wengine. Ujue nature ya binadamu, binadamu ameumbwa na selfishness, ameumbwa na ubinafsi. Lakini ubinafsi ni kinyume na protocol ya maombi. Protocol ya maombi inahitaji mtu atayesimama kwa ajili ya wengine. Inahitaji mtu atayeona changamoto wanazopitia wengine na akasimama kuomba. Inahitaji mtu atayeona changamoto ndani ya kanisa na akasimama kuomba kwa ajili ya kanisa. Hahitaji mtu ambaye atacheka wengine. Yule ametandikwa, muona saizi katandikwa, ana jipya. No, hiyo ni kinyume na protocol ya maombi. Protocol ya maombi inahitaji watu wanaopenda wengine wainuke. Protocol ya maombi haihitaji mashindano. Anasema msifanye neno lolote kwa mashindano wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, na kila mmoja ahesabu nafsi ya mwenzake kuwa ni bora kuliko ya kwake. Hiyo ndio protocol ya maombi. Mtu anahitaji kusimama na akaomba kwa wengine kwa habari ya uchumi. Naomba usome kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Tutaenda taratibu, utaelewa tu, mtumishi wa Bwana. Sura ya 22 mstari wa 30. Kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Anasema hivi, Mungu anazungumza, anasema anatafuta. Ukiona neno kutafuta, maana yake hao watu hawapo. They are very few. They are very few. Na nitakuonesha kwa nini Mungu alikuwa anatafuta. Anasema ninatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu ana search, anatafuta mtu wa aina hii, lakini Mungu mwenyewe hakupata mtu. Anasema sikuona mtu. Sasa huyu mtu ambaye Mungu alikuwa anamtafuta ana vigezo gani? Nataka tuangalie hivi vigezo vya huyu mtu ambaye Mungu alikuwa anamtafuta. Kitu cha kwanza Mungu anasema nami natafuta mtu atakayetengeneza boma. Cha kwanza ni kutengeneza boma. Ukisoma katika Biblia zingine, NIV version inasema build up the wall. Anatafuta mtu atayejenga ukuta. Maana yake kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na muombaji. Muombaji katika ulimwengu wa roho, Mungu akimtazama, muombaji ni builder. Muombaji ni mjenzi. Sio kama unanielewa. Nitaenda taratibu utanielewa. Ninasema hivi, muombaji yoyote ambaye Mungu amemsimamisha Kigezo cha kwanza cha huyo mwombaji, mwombaji ni mjenzi. Maana yake mwombaji yoyote ana jicho la kuona wapi pameharibika, na mwombaji yoyote ana mzigo wa kutengeneza mahali palipoharibika. Kwa hiyo maana yake unaweza ukaenda kwenye familia ambayo ina poverty, alafu mwombaji akaona ile poverty, akaanza ku build up something else, akaanza kujenga kitu kingine ambacho hakipo, akaanza kujenga prosperity katika ile familia, akaanza kujenga utajiri katika ile familia. Hawa ndo waombaji ambao Mungu anawazungumza, wenye uwezo wa kutengeneza vilivyoharibika. Maana yake unavyokaa kwenye maombi, Mungu anakupa neema ya kutengeneza vilivyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haisemi Mungu alitafuta atayelalamika, Mungu alitafuta anayelia, hapana. Neno la Mungu linasema Mungu alitafuta mtu atayetengeneza boma. Maana yake ile boma lilikuwa limeharibika. Lilitafuta mtu mmoja katika hiyo ofisi ambaye atajenga nafasi zinazotokana na haki, ambaye atasimamia haki katika maombi. Anatafuta mtu mmoja kwenye familia ambaye ataondoa magonjwa na atatengeneza afya njema katika maombi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeharibika katika familia, lakini Mungu akikuangalia wewe anakuona you are the builder, ni mjenzi. Hakuoni kama mtu unayelalamika, no, anakuona ni mjenzi. Na nitakutolea mfano. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 30. Neno la Mungu linasema hivi, Eliya kabla ya kupigana na manabii wa Baali, neno la Mungu linasema akatengeneza madhabahu iliyoharibiwa. Maana yake kuna vitu katika ulimwengu wa roho vimeharibika, na Mungu ananyanyua intercessor ambao wana neema ya kujenga vilivyoharibika. Unaweza ukaangalia hili neno ukahisi Eliya alitengeneza tu madhabahu kwa mikono. No, hakuanza kutengeneza tu kwa mikono. Kuna muda alikaa kwenye maombi kuweza kutengeneza ile madhabahu. Na ukisoma mbele neno la Mungu linasema Eliya akaijenga madhabahu kwa mawe 12. Manake Eliya alijua kabisa, ili niweze kuvuka katika hii vita ninahitaji kujenga kitu ambacho hakipo, kitu ambacho kimeharibiwa. Kwa hiyo manake mwombaji is a builder. Mwombaji ni mjenzi anayeweza kubomoa ambacho hakifai na anayeweza kujenga kinachofaa. Kwa hiyo mwombaji yoyote anapewa jicho la kuona kilichoharibika sehemu, alafu akasimama na kuomba. Ndio maana utaona kwa nini Mungu alikuwa anatafuta mtu wa namna hii ya kuwepo, kwa sababu wengi wanaomba kwa ajili ya vitu vyao, hawaombi kwa ajili ya vilivyoharibika kwa ajili ya familia, hawaombi kwa ajili ya vilivyoharibika kwenye kanisa, hawaombi kwa ajili ya vilivyoharibika kwenye nchi, hawaombi kwa ajili ya vilivyoharibika kwenye biashara za wengine. Kwa prayer warrior, hawa watu ni wajenzi katika ulimwengu wa roho. Nina sense kuna watu wataenda kujenga vitu ambavyo kwenye familia havijaitokea. Oh my God. I sense the move of this grace. Nina sense huo mtembeo. Kuna watu wataenda kujenga ndoa ambazo kwenye hiyo familia zinafahamika, ndoa lazima zivunjike. Kuna watu watakaa kwenye maombi watajenga ndoa na ndoa zitasimama. Kuna watu wataenda kujenga uchumi ambao unafahamika kwenye familia, hakuna ambaye anafanikiwa, hakuna ambaye ananyanyuka. Kuna watu watasimama kama builders, wataenda kujenga na uchumi utasimama. Kuna watu wataenda kusimama, watajenga uzao ambao unafahamika kwenye hiyo familia. Uzao ni mgumu sana, lakini kuna mtu atasimama kama builder na ataenda kujenga uzao. Ninasema kuna familia ambazo hazijawahi miliki ardhi, hazijawahi kuwa na nyumba, hazijawahi kuwa na magari, lakini kuna mtu mmoja atasimama mahali pasiri, ataanza kujenga. Oh my God, oh my God. Kuna mtu atasimamishwa kwenye ofisi ambao kwenye ile ofisi wanasema mtu yoyote anayemcha Mungu hajawahi inuka kwenye ile ofisi. Kuna mtu mmoja atasimama kama builder, ataanza kujenga mahali pasiri. Wanaweza wasijue nini kinafanyika, lakini behind the curtains kuna mtu anajenga kitu, kuna mtu anajenga kitu, kuna mtu anajenga kitu. Na Roho Mtakatifu akaniambia, the anointing of building will be upon you in the name of Jesus. Ninaona upande huu ananielewa. Ninasema upako wa kujenga ambavyo havijaitokea upo juu yako kwa jina la Yesu. Ninasema upako wa kujenga vitu ambavyo havijatokea upo juu yako kwa jina la Yesu. I sense the move. Nina sense huo mtembeo. Kuna watu Mungu amewadesign kuwa builders. You are not here to cry. You are not here to lament.
But you are supposed to build something which is not there. Ninaona hiyo neema ipo juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona kwenye familia ambayo watu hawajaivuka mataifa, ninaona mtu mmoja anasimama anasema no, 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 no. Lazima nijenge hiki kitu ambacho watu wata cross border. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my God, oh my God. I send the move. Roho Mtakatifu akaniambia nitapokuwa nafundisha hili somo, kuna grace atakuwa anaziachilia. Nina sense the anointing of builders, upako wa watu wataojenga. Listen, Mungu akikupa upako wa kujenga, haijalishi kinachozuia, haijalishi kizingiti, haijalishi madhabahu iliyosimama, haijalishi uchawi, haijalishi uganga. Ninasema builders popote walipo, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Builders, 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 builders. Mungu ananiambia ananyanyua mashujaa ambao ni builders. Ananyanyua mashujaa ambao ni builders. Inasemekana kwenye familia yenu uzao wa kike huo unateseka, lakini kuna mtu mmoja anasimama, anaanza kujenga mahali pasiri, anasema no, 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 no. This time enough is enough. Anasema yatosha, anasema yatosha, anasema yatosha. Alafu anaanza kujenga. Wengine hawajui, lakini akiingia sehemu ya asili, baratosh rakashoto bragadia asika bragados repapapagadaya ariga shata bragadia, kuna kitu, something is being built up. Kuna kitu kinatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Nina sense that move. Kuna watu wanavikwa hayo mavazi, watakuwa builders kwenye familia, wanaenda kunyanyua vitu ambavyo havijainyanyuka, wanaenda kufanya viwezekane vitu ambavyo havijaiwezekana. Ninasema builders katika maombi popote walipo, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninawaona intercessor wanaoingia kwenye madhabahu ya upande wa mwanaume, ninaona intercessor wanaoingia kwenye madhabahu ya upande wa mwanamke, alafu wanaanza kutengeneza. Wanasema upande wa huyu mwanaume watu hawajaifanikiwa, lakini kuna mtu anatengeneza. Wanasema upande wa mwanamke hakuna aliyefanikiwa, lakini wanaanza kutengeneza. Nasema builders, ninaona jeshi la wajenzi linakwenda kuinuliwa kwenye haya majira katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Hao wajenzi ni wachache. Ninavyosema pokea hii neema, kuna kitu kinaanza kutokota ndani yako, kuna kitu kinaanza kutokota ndani yako. I see 7 people. Ninaona watu 7. Roho Bwana ananiambia nisiendelee kwanza. Hao watu 7 wanatakiwa kusimamishwa. Hao watu 7 wanatakiwa kuimarishwa. Hao watu 7 wanatakiwa kuachiliwa upako. Hao watu 7 wanatakiwa kuachiliwa mafuta. Ninaona watu 7, ninaambiwa wamebeba upako wa Elia, wataomba kwa bidii. Haya masanta labasa, wataomba bila kuchoka. Ninaambiwa wamebeba upako wa Elia, watatembea katika roho na nguvu ya Elia, watatembea katika roho na nguvu ya Elia, watatembea katika roho na nguvu ya Elia. Asiba baba bosbara, asiba baba bosbara, asiba baba bosbara, etetete barabosbara, akabababasa baba baba sia baba baba sia, ara mama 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 mama. Builders, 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 builders. Huo ni upako builders, waliobeba upako wa Yehu, wanaotakiwa kumwangusha Yezebel aliyesimama kama kizingiti kwenye familia. Yes, builders. Ola mashanta, oh rababasia, arabababos, lababos, lababos. Watu wanapokea sasa. Hawa ni builders, hawa ni builders, hawa ni wajenzi, hawa ni wajenzi. We are going to build. Tunaenda kujenga, tunaenda kujenga, tunaenda kujenga, tunaenda kujenga, tunaenda kujenga. Alichoshindwa baba, alichoshindwa mama, alichoshindwa mjomba, alichoshindwa shangazi. I am going to build, I am going to build, I am going to build. Ninaenda kujenga. Oh, naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu inawafika sasa. Naiona hiyo nguvu inawafika, naiona hiyo nguvu inawafika. Wajenzi, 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 wajenzi. Ninaona mtu mmoja anapewa upanga wa kusambaratisha uganga, wa kusambaratisha mizimu, wa kusambaratisha miungu. Entagado rabasika dabababas rabasaka dabababas Baba satala baba baba. Naona hii neema imemwagwa, naona hii neema imeachiliwa, naona hii neema imeachiliwa. Chochea ukisikia hii neema, hii neema imeachiliwa. Builders, builders waliobeba neema ya kujenga utajiri kwenye madhabahu za kwao, waliobeba neema ya kujenga afya njema, waliobeba neema ya kujenga ndoa, waliobeba neema ya kujenga utumishi mwema, priesthood. Aya masanta labaya, kwa mara ya kwanza, mara ya kwanza kwa jina la Yesu, mara ya pili kwa jina la Yesu, mara ya tatu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Yes, kuna watu wanapewa hiyo kunena kwa lugha, kunena kwa lugha, naiona hiyo, naiona hiyo, naiona hiyo. Builders, builders, ndoa inawezekana, ndoa inawezekana, kumiliki ardhi inawezekana, utajiri inawezekana, vinawezekana. Builders, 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 builders. Huu ni upako wa wajenzi, huu ni upako wa wajenzi. Alitafuta mtu mmoja atajenga kwenye familia, akuona. Alitafuta mtu mmoja atajenga kwenye nchi, akuona. Lakini leo amemuona, leo amemuona, leo amemuona, leo amemuona. Wanajazwa, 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 wanajazwa. Leo amemuona mjenzi, leo amemuona mjenzi. Hiyo neema itaishia hapa. Popote utapokuwepo utatembea na hiyo neema, usiku na mchana utatembea na hiyo neema. Anaskata bragadia, anskata bragado, rabababas babas baba, rabababas baba, rabababa. Misiba haitakuwepo tena, misiba haitakuwepo tena, magonjwa hayatakuwepo tena. Wajenzi, wajenzi watajenga madhabahu ya biashara, madhabahu ya uchumi kama Elia. Where are you builders? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Rise now, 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 rise now. Builders, builders, builders. Oh my God, these are the builders. Hey. Whatever is not there, unaenda kukijenga na kitakuwepo. Anasema nilitafuta mtu mmoja atakayetengeneza boma. Alipoleta hii revelation, leo amemuona mtu mmoja atakayetengeneza boma. Na nasema huyo mtu ni wewe. Kama unaamini sema amen. Anasema nitafuta mtu mmoja atakayetengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka. Lakini kuna kitu ambacho nilikiona ambacho kilinishangaza sana kwenye Biblia habari njema. Ngoja nisome katika huu mstari. Anasema nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja atengeneze ukuta na kusimama juu ya mahali palipobomoka mbele yangu, ili ailinde nchi. Maana yake muombaji ni mlinzi. Sio kama unanielewa. Ninasema muombaji ni mlinzi. Ukielewa kazi ya mlinzi utaweza kuelewa hii revelation inazungumza nini. Mlinzi anaweza kuzuia nini kiingie na nini kisiingie. Mlinzi ni lango la kupitisha. Kuna watu Roho Mtakatifu ananiambia yale mashambulizi uliokuwa unayaona ni kwa sababu wewe tu ulikuwa unatakiwa kusimama kama mwombaji. Mwombaji yoyote ambaye Mungu amemuinua anaweka neema ya kulinda, na kitu ambacho Mungu atakifanya, atakuwa na kufunulia mashambulizi ya adui kabla hajaingia ndani ya familia. Atakuwa na kufunulia mashambulizi ya ndoa kabla hajaingia. Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu. Manake kuna eneo ambalo Mungu anataka kukuona. Manake usiposimama kwenye maombi, kuna vitu ambavyo ni illegal vinapita ndani ya familia. Kuna vitu ambavyo ni illegal vinapita ndani ya ukoo. Kuna vitu ambavyo ni illegal vinapita ndani ya kanisa. Kwa hiyo Mungu anapomtazama mwombaji, mwombaji katika ulimwengu wa roho, mwombaji ni mlinzi. Manake kwenye ile ofisi kuna magonjwa hakutakiwa kupita, kuna uonevu hakutakiwa kupita. Kuna mtu mmoja tu alitakiwa kusimama kwenye maombi, na unavyosimama na kuendelea kuomba katika ulimwengu wa roho, hauwi mtu wa kawaida, unakuwa ni watcher, unakuwa ni mlinzi. Kwa hiyo ndo maana Mungu anasema nilitafuta lakini sikuona. Vigezo hivi: cha kwanza, mtu mwenye uwezo wa kubuild, wa kujenga. Cha pili ni mtu ambaye anaomba na kusimama kama mlinzi. Maana yake ukisimama kwenye zamu yako, kuna aina ya mashambulizi ya adui hayawezi yakapita kwenye familia. Kuna aina ya mashambulizi hayawezi yakapita kwenye biashara. Kuna aina ya mashambulizi hayawezi yakapita kwenye ndoa, kwa sababu kuna sehemu umesimama. Sasa imagine hapa ndani ya kanisa tumeweka mlinzi, tunaye mlinzi anakuwepo usiku, mlinzi kalala. Imagine ndio ujue kwamba ukilala siku moja kitu kipi kinatokea.
Imagine huyu mlinzi kalala, hajui chochote kinachoendelea, kajifungia huko chumbani kalala. Watu wanaingia, wanafanya chochote wanachotaka. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho kwa mtu ambaye amedizainiwa kwa muombaji. Kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho, watu wanalia ni kwa sababu wewe kuna sehemu unatakiwa kusimama. Yaani ukilala siku moja, ndio ile Yohana 10:10. Mwizi akija kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuchinja. Sasa imagine mlinzi umelala mwezi mzima. Bwana Yesu usimwangalie mtu. Huyo mtu inawezekana analala sana, usimwangalie. Wewe angalia mbele. Kuna watu wanaanza kuchokozana. Imagine mlinzi anayetegemewa kwa level ya familia amelala mwezi mzima bila kuomba. Imagine nini kinatokea. Alafu mlinzi anaanza kulalamika, Mungu mbona umeniacha? Mungu uko wapi? Ninapigwa. Sasa umelala mlinzi, mlinzi umelala, wocha umelala. Ndio maana katika ulimwengu wa roho wakikuzuia kuomba, hawakuzuii wewe peke yako. Manake kuna vitu vinaendelea kwenye familia, kuna vitu vinaendelea kwenye ukoo. Ndio maana vita ya kuzuiliwa kuomba ni vita kubwa sana, kwa sababu wanajua kabisa wakikuzuia wewe kuna vitu vingi vinaendelea kufanyika kwenye familia. Sasa ni hatari sana ukaviona afu ukashindwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana ukaoneshwa afu ukashindwa kuomba. Mungu anasema ili ailinde nchi nisije nikaiharibu. Maana yake muombaji ni mlinzi katika ulimwengu wa roho. The more unavolala bila kuomba, kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Unaweza usivione kwa macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho elewa, unavozidi kulala kuna vitu vinaendelea kufanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka ujue uko chini ya shambulizi la adui, hauhitaji kuuliza, utakuwa hauna kiu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa hauna kiu ya kuomba. Ukitaka tu ujue kwamba uko under attack, utakuwa hauna kiu ya kuomba kabisa. Kuna mtumishi mmoja akaniambia, akasema, mtumishi wa Mungu, leo nimeomba nusu saa, lakini hiyo nusu saa ilikuwa kama masaa 6. Yaani anga lilikuwa zito. Nimeomba hiyo nusu saa kwa tabu mpaka natoboa. Yaani nusu saa utafikiri nimeomba masaa 6. Nikaelewa katika ulimwengu wa roho kuna ukinzani unaendelea. Wanajua huyu ni watcher. Manake hata ndani ya kanisa tuna walinzi ambao wanalala. Wengine ni walinzi ambao wanatakiwa kuombea uchumi. Wengine ni walinzi wanatakiwa kuombea ndoa ndani ya kanisa. Wengine ni walinzi wanatakiwa kuombea watoto ndani ya kanisa, lakini wamelala. Na ndio maana mashambulizi mengi yakiingia ndani ya kanisa yanaanza kwa waombaji. Wanajua wakiwamaliza waombaji kanisa linakuwa halina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na muombaji, muombaji kama nilivyosema, muombaji yuko tayari kuombea wengine, ajiombei yeye peke yake muda wote. Ndio maana anasema nalitafuta mtu atayetengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka mbele yangu. Maana yake Mungu alikuwa anatafuta mwakilishi wa Israeli ambaye atasimama na kuomba kwa ajili ya taifa, lakini hakuona. Maana yake sio kwamba Israeli walikuwa waombi. Waombaji walikuwepo, lakini wakiingia kwenye maombi wanaomba magari, wakiingia kwenye maombi wanaomba nguo, wakiingia kwenye maombi wanaomba promotion, wakiingia kwenye maombi wanaomba dola. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho kicheko naelewa kwa hicho kicheko. Mungu akikuangalia, kuna watu wengine bila kuombea wengine kuna sehemu hauwezi kuvuka. Na nitakutolea mfano wa kibiblia. Hawa watu wamedisainiwa kwa ajili ya kuombea watu wengine ili wafanikiwe. Na hawa watu unaozungumzia mara nyingi wanapata mzigo na wanafunuliwa vitu vya watu wengine. Ukitaka ujue kama ni intercessor, unafunuliwa sana vitu vya watu wengine. Inaweza kawa vitu vya watumishi, inaweza kawa vitu vya kanisa, inaweza kawa vitu vya nchi, unafunuliwa. Manake ni intercessor. Unatakiwa kuombea wengine kuliko kujiombea wewe binafsi. Ngoja nikusomee kitabu cha Ayubu, utashangaa sana. Kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 10. Kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Neno la Mungu ukiona linakuonesha hapo, manake sababu ya Mungu geuza uteka ni kwa sababu Ayubu alijua ikodi. Aliomba sana yamkini kwa habari ya afya yake, aliomba sana kwa habari ya uzao, aliomba sana kwa habari ya uchumi, lakini baadaye hii kwenye page karibia ya mwisho kabisa, kwenye chapter ya mwisho inasema hapo alipowaombea rafiki zake ndo kitu Mungu akafanya. Maana yake Ayubu katika ulimwengu wa roho, Ayubu alikuwa ni intercessor.
Na nakuombea na wewe sio kwenye chapter ya mwisho. Maana Ayubu chapter ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 42 ndo akagundua, oho, niombea kina Eldadi. Alipogundua tu neno la Mungu nasema hapo, neno la Mungu nakuonesha sababu. Hilo neno hapo nakuonesha sababu. Akageuza uteka. Yaani mimi nimwombee yule pastor yule anakula maisha. Muombee tu pastor. Huwezi kujua pastor anaopitia, muombee tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wamedesainiwa kuwa wakina Ayubu. Mungu amewasimamisha kwenye eneo la maombi kwa ajili ya wengine. Na hiki kitu kilikuwa kigumu sana ndani ya Israeli kwa sababu nature ya binadamu, binadamu amebeba ubinafsi. Nature ya binadamu anatamani kujiombea mwenyewe, anatamani afanikiwe mwenyewe, anatamani aone matokeo mwenyewe, lakini protocol ya maombi iko vice versa. Protocol ya maombi wakati mwingine unahitaji kujitoa kwa ajili ya wengine, wakina Ayubu. Hata saizi ninavyozungumza hapo wakina Ayubu. Yaani umeomba leo mwaka wa 3 unaombea kazi, mwaka wa 4 unaombea uchumi, mwaka wa 5 unaombea biashara. Kila mwaka unavuka na hiyo prayer point. Wewe unadhania Ayubu ilipita miaka mingapi? Kwa hiyo smile naelewa. Umeshajijua kama ni intercessor. Naelewa. Ayubu hatujui ilipita miaka mingapi, lakini ilipita muda mrefu mpaka alipopata ile revelation ya kwamba enough is enough, sitakiwi kujiombea mimi mwenyewe. Kuna wakati natakiwa kuomba kwa ajili ya wengine, na sio rahisi. Sasa unaambia umuombee jitu linakuuzi hilo, alafu unaambia uliombee. Kuna miaka kama minne iliyopita kuna mtu alikuwa ananiuzi, akasema ni huyu mtu ananiuzi, alafu nikapata maono, Roho Mtakatifu akasema hebu muombee huyu. Akasema jamani, huu mtihani Mungu hamna mwingine kweli. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa mtu anakukasirisha lakini Mungu anampenda. Sijui unanielewa. Mawazo ya binadamu sio mawazo ya Mungu. Ananiletea tu huyo mtu. Mimi huyo mtu mbona ananiuzi? Mungu utamwombeaje huyu? Anasema muombee huyu. Maana alikuwa ananitrain. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hiyo vision nikapata karibia mara 5. Ikabidi niwe mpole, nikaanza kuomba. Na huyo mtu nikiingia kwenye maombi ndo anakuja ananiuzi zaidi. Alafu anapenda kukaa karibu na mimi, ananifuatafuata kila sehemu. Kwa hiyo ukiona hiki kitu sio rahisi. Mungu anaweza akakwambia umuombee adui yako. Unaweza ukasema haina shida nitaombea wengine. Mungu anakwambia muombee adui yako. Muombee afanikiwe. Muombee afya njema, muombee ainuke. Sio rahisi. Na huo mtihani ndo watu wengi wamefeli. Kuna mtu mmoja akaniambia akiingia kwenye maombi ya mfungo ya siku 7, mke wake naye anaingia kwenye maombi, anaongeza siku moja mbele. Yeye akiomba siku 7, mke wake anaomba 8. Nikamuuliza mke wako anaomba nini? Akasema anaomba maombi ya kumlaani. Yuko huko Shinyanga huko, akanipigia simu akasema mtumishi nateseka. Nikamwambia taratibu, nateseka nini? Akasema mimi na haraka nataka nikusimulie bwana. Nikamwambia nisimulie. Akasema ni mke wangu anachonifanyia. Nikasema anakufanyia nini? Akasema ni huwa anaingia kwenye maombi ya kunilaani. Akasema wakati mwingine yuko tayari hata afunge kavu. Anasema anasimamia ile andiko kwamba waume maombi yenu yanaweza kuzuiliwa na wake zenu. Anasimamia ile andiko. Nikamwambia kwa hiyo inakuwaje? Akasema napitia vita isiyo ya kawaida. Ndio maana nitakuonesha kwamba muombaji anatakiwa awe na uwezo wa kutengeneza moyo wake, atmosphere ya moyo wake. Usipokuwa na uwezo wa kutengeneza atmosphere ya moyo wako, ni vigumu sana kuwa muombaji. Kwa sababu Mungu atakupa assignment ya kuombea watu wengine, na hawezi kuambia muombee yule unayempenda. Wakati mwingine anakuombea yule anayekuudhi, yule ambaye hutaki hata kumuona, ndio huyo Mungu anakuambia muombee, mbariki. Unadhania ni rahisi? Paulo akasema tukitukanwa sisi tuwabariki. Sio rahisi, maana kuna darasa Paulo alipitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe ni mara ngapi unaombea wengine? Wewe anajiombea mwenyewe huyo. Analia hadi kulia, Mungu nisaidie. Mungu anashangaa, hamna kitu hapa. Wewe intercessor, Mungu akusaidie. Ombea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Muombaji, kitu kingine cha ngapi hicho? Cha tatu. Muombaji ni mtu ambaye lazima awe na utaratibu. Lazima atengeneze routine ya maombi. Lazima atengeneze mfumo wa maombi. Katika ulimwengu wa roho kila kitu kinaenda kwa mfumo. Usipokuwa na mfumo wa maombi ni vigumu sana kuwa muombaji. Lazima kuwe kuna mfumo wa mwendelezo. Hatuongelei wale ambao wanaomba kama popcorn, wanalipuka afu wanapoa. Lazima kuwe na mwendelezo, consistency. Lakini waombaji lazima watengeneze routine ya muda. Wenzetu upande mwingine wanajua ikifika muda fulani wanaingia wanaomba. Ikifika muda fulani hata kama biashara wanafunga wanaingia wanaomba. Lakini hiyo kanuni Huku kwetu watu wengi hawai apply. Kwa hiyo uombaji ni routine, ni mfumo ambao lazima ujitengenezee mfumo wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe mfano wa kibiblia. Naomba usome kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 10.
Kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Neno la Mungu linasema hivi, mfumo wa Daniel, usije ukafurahia tu Daniel alishinda vita. Angalia kitu alichokuwa nacho Daniel. Daniel kwanza, kitu alichokuwa nacho, alikuwa kuna kitu tunaita stamina ya maombi, ambacho ndani ya kanisa watu wengi wanakosa ni stamina. Akiona katika ulimwengu wa roho mzimu wa babu umemvamia, ataomba wiki hiyo. Akiona shwari atalala mpaka vita itokee. Vita ikitokea ataamka, atapiga mapanga, afu anarudi tena analala. Lakini hiyo sio protocol ya maombi. Protocol ya maombi inasema hivi, Daniel alikuwa akisali mara tatu kila siku. Unatakiwa uchukue lile neno kila siku. Manake Daniel, kama ni wale zamani ambao tulisoma shule za Kayumba, wanasema jana na leo, never miss. Daniel ukiita loko kwenye maombi, anasema jana na leo. Kuna watu ikiitwa loko kwenye maombi, anasema leo tu. Jana hakuwepo. Kwa hiyo protocol ya maombi inasema Daniel kilichomsababisha aweze kuwazuia wale simba, kuna routine, kuna mfumo wa maombi aliyoutengeneza ambao kila siku lazima apige goti na kuomba mara tatu kwa siku. Neno la Mungu likuonesha kila siku, linatakiwa linakuonesha time dimension. Manake huyu mtu kuna muda, nakumbuka alikuwa ni kiongozi mkubwa katika Babeli. Maana watu wanasema ujue mimi na majukumu mengi. Daniel mwenyewe alikuwa na majukumu mengi. Nasema aliomba kila siku mara tatu. Kwa hiyo ni lazima utengeneze madhabahu ya muda. Lazima utengeneze mfumo wa muda katika kuomba, kwamba mimi ikifika saa 8 usiku ni lazima niamke niombe. Ikifika saa 9 usiku ni lazima niamke niombe. And it must be daily. Lazima iwe ni mwendelezo, kwamba ikifika saa 4 nitaangalia tamthilia hapana, nitaangalia series hapana. Huu ni muda wa kuomba. Kuna mtu mmoja akaniambia yeye katika kila lisaa ametenga dakika 10. Lakini hizo dakika 10 ni dakika 10 zenye matokeo, kwa sababu amejitengenezea dakika 10 za mwendelezo. Achana na watu ambao ni zimamoto. Kuna watu yani ikitokea vita ataomba, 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 ataomba. Yani hapo ndo ataomba, atapiga simu za watumishi, ataomba. Achana nao watu hao ni zimamoto. Tunaongelea watu wenye stamina ya kukaa kwenye maombi kila siku. Na inaweza sio masaa mengi, lakini umetengeneza daily routine ya kukaa kwenye maombi. Kwa maombi, muombaji yoyote lazima awe na utaratibu aliyojitengenezea wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe unaombaga kila siku saa ngapi? Utakuta amelala leo siku ya 4. Lazima kuwe kuna mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitengenezee mfumo. Lakini kingine, kuna hii ya tatu, Daniel, neno la Mungu linasema baada ya yale maandiko kutiwa muhuri, hatuoni Daniel akibadilisha prayer point. Daniel alikuwa na kitu ambacho waombaji wengi wanatakiwa kuwa nacho. Alikuwa ana focus. Akiamua kuombea kitu kimoja, anakiombea hicho kitu mpaka aone matokeo. Ujue kuna mashambulizi ya adui yanakuja kwa namna asili, yanakuja kukutoa kwenye focus ya maombi unaofanya. Unaombea kwa habari ya uchumi, wanakuotesha ndoto, ndoa imevunjika, unahamia kwenye ndoa. Unaombea ndoa, wanakuotesha umepata gonjwa, unahamia kwenye magonjwa. Wanasema tunamwendesha kama danadana. Unaomba kwa revelation ya mizimu, wanasema kwa sasa tufanyeje? Wanakaa kikao, wanasema saa hizi tumuoteshe kwa habari ya kazi, unahamia kwenye kazi. Yaani una dance dance huku na huku, au focus kwenye eneo moja. Ukiamua kufocus kwenye prayer point moja, iombee hiyo prayer point usiku na mchana mpaka uone matokeo. Ninaelewa? Kwa hiyo amen. Kuna watu wamebadilisha prayer point mpaka saizi inafika 40. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daniel hatuoni kwa sababu ya vita iliyokuwa inaendelea Babeli. Neno la Mungu alisema kwamba alibadilisha namna yake ya kuomba. Inasema aliendelea kuomba kama desturi yake ilivyo. Aliendelea kumshukuru Mungu. Ingekuwa wengine ndo kina Daniel wangeweza kufanya maombi ya vita, lakini Daniel anasema akaendelea kumshukuru Mungu. Manake Daniel alikuwa kwenye prayer point ya Thanksgiving. Na akasema, devil you are a liar. I cannot change my prayer point. Siwezi kubadilisha hiki ninachokiombea. Nitaendelea kuombea hiki hiki. Akaendelea kumshukuru Mungu. Wewe vita ikiinuka ya mizimu utaendelea kumshukuru Mungu? Uchumi umekwama utaendelea kumshukuru Mungu? Unahamia kwenye uchumi. Wanasema ngoja tulegeze kwenye uchumi, tucheze naye kwenye ndoa. Unahamia kwenye ndoa. Wanasema hivi, yani unaenda, unahamahama, hauna focus. Kwa hiyo muombaji yote lazima awe na hivi vitu ambavyo Daniel alikuwa navyo. Lakini cha nne, muombaji yoyote ni lazima ajifunze kushughulika na moyo wake. Na hiki ndo kitu ambacho waombaji wengi wamekuwa hawana matokeo, kwa sababu Mungu akiangalia mioyo yao, wanachokiomba ni kwa sababu ya walichobeba ndani ya mioyo yao. Kwa sababu ana wivu, maombi yake yanaongozwa na wivu. Kwa sababu ana chuki, maombi yake yanaongozwa na chuki. Kwa sababu ana kisasi, maombi yanaongozwa na kisasi. Kama huyu ndiye kutolea mfano, anaenda kumfyeka mume wake. Manake huyu kwenye eneo la moyo alikuwa bado hajashughulika na moyo. Waombaji ambao wanatakiwa kuona matokeo ni waombaji walio na moyo mweupe. Mtu kakukosea, malizana naye, msamehe, ingia zako kwenye maombi. Mtu kakukwaza, msamehe, ingia zako kwenye maombi. Kuna watu wanaingia kwenye maombi ya kumaliza adui. Sasa hii wiki ni fyeka adui. Maana yake sio rahisi. Muombaji yoyote ni lazima ajifunze maombi ya consecration ya moyo wake, maombi ya kutakasa moyo wako. Jifunze kuomba maombi ya rehema kwa ajili ya moyo wako. Jifunze kuingia kwenye maombi ukiwa na moyo safi. Jifunze kuingia kwenye ibada ukiwa na moyo safi. Naomba nisomee kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 3 na wa 4.
Kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Tu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Neno la Mungu nasema Mungu apokee kila ibada. Ili Mungu aweze kuipokea ibada yako inategemeana na hali ya moyo ulionao. Unaweza ukawa ni mwombaji sana, lakini hali ya moyo wako sio nzuri. Ni vigumu sana kuona matokeo. Kwa sababu hiyo ni protocol ya maombi katika ulimwengu wa roho. Ili Mungu aweze kupokea maombi yako, cha kwanza atachoangalia, anaangalia moyo una hali gani. Neno la Mungu linapozungumza kwenye ule mstari inasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Anazungumzia kwa habari ya ibada. Mtu ambaye ana vigezo vya kuinua ibada iliyo safi mbele za uso wa Mungu. Anaanza kutajia vigezo, anasema yeye aliye na mikono safi, yeye aliye na moyo mweupe, yeye asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Kigezo kimojawapo ili Mungu aweze kuipokea ibada yako ni moyo. Na ndio maana adui akitaka ashambulie prayer life, atashambulia eneo la moyo. Anajua kabisa machafuko yakitokea kwenye moyo wako ni vigumu sana kuomba na maombi yako akajibiwa. Kwa hiyo ndani ya kanisa yamkini tuna watu ambao ni waombaji lakini ndani yao wamejaa wivu. Ni waombaji lakini ndani yao wamejaa chuki. Ni waombaji lakini ndani yao wamejaa fitna. Ni waombaji lakini ndani yao wanatamani wengine waanguke. Au watu hawana moyo mweupe. Ni rahisi sana au watu kupitia katika limitation ya muda mrefu. Wanaweza kufanya maombi hata miaka 5, wanaweza kufanya maombi ya miaka 10 bila kuona matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hali ya moyo. Na hizo ni principle, ni kanuni ambazo Mungu ameziweka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wakati mwingine kwa watumishi watanielewa, unaweza ukawa unakaribia kufanya ibada alafu kikatokea kitu ambacho kikakukwaza ili kuondoa kwenye ibada. Kwa hiyo ukijua tu kama hiki kinakuja kwa ajili ya kuniondolea moyo wa ibada, unatakiwa ushughulike nacho kabla hujapanda madhabahuni. Muulize jirani yako, wewe hali ya moyo wako ikoje? Kinachoendelea humo, kaisha ua watu, ameua kama watu 10 hivi. Yaani hicho kilicho rohoni kama angeletwa mwilini anakuwa na murder case. Kaisha ua watu, yule bora afe. Yule bora apate ajali, ninatuma ajali. Kwa sababu hayo maombi ajibu Mungu, hicho kitu kinaweza katokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima muombaji, you must consecrate your heart. Lazima ujifunze kuombea moyo wako. Na sio rahisi, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi, ila ni protocol ya maombi katika ulimwengu wa roho, ili Mungu aweze kupokea maombi yako, ni lazima ujifunze consecrate moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama naenda pamoja. Hivyo ni vitu ambavyo muombaji anatakiwa kuwa navyo. Naomba tu nisikilize, nitachukua muda wako kidogo. Lakini pia cha tano, muombaji lazima awe na uwezo wa kutengeneza mazingira ya maombi. Tunaita prayer atmosphere. Waombaji lazima wawe na uwezo wa kutengeneza atmosphere ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue mazingira yanayokuzunguka yanaweza yakawa sababu ya wewe kuomba sana, au yanaweza yakawa sababu ya wewe kuwa dormant katika maombi. Mazingira yanayokuzunguka yanaweza yakakuzuia kuomba au yanaweza yakakuwezesha kuomba. Kwa hiyo mwombaji yoyote ni lazima ujifunze kutengeneza atmosphere ya maombi. Wewe unajijua ni mtu ambaye unapenda kuomba, tengeneza atmosphere ya worship kwa hilo eneo. Baada ya kusikiliza ile nimeishiwa power, na power ya maombi ikaisha kweli. Prayer warrior anasema nimeishiwa power na power ikaisha kweli. Tengeneza atmosphere ambayo itakuwezesha kuomba. Ndio maana kuna watu wakienda nyumbani kiu ya kuomba inakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao watu wameweza kutengeneza atmosphere ya maombi. Kuna watu wakiingia kwenye ofisi wanazokaa wanasikia kuomba kwa sababu wametengeneza atmosphere za kuomba. The more unapoomba ndo jinsi atmosphere katika ulimwengu wa roho inapotengenezeka maombi. Malaika wanashuka katika ile eneo, uwepo wa Roho Mtakatifu unashuka katika ile eneo. Lakini usipotengeneza atmosphere ya maombi, unaweza ukaingia sehemu alafu kiu ya maombi ikakata. Cha kwanza ambacho kitakuwezesha kutengeneza atmosphere ya maombi ni lazima uongozane na watu wataochochea uwezo wako wa kuomba, sio wataokata uwezo wa kuomba. Kuna watu ukiongozana nao uwezo ukaomba. Kuna mtu mmoja, mtumishi mmoja, mfano nilishautoa, anasema kuna watu wawili akiwaona kwenye ibada, hiyo ibada mtumishi hata apambane vipi, wingu aliji. Nikamwambia mtumishi, una uhakika unachoongea? Akasema aisee, nimejaribu zaidi ya mara moja, nimejaribu mara nyingi, yani wale watu sura zikionekana tu. Nikamwambia kwa hiyo watu ni maagent au nini? Akasema mtumishi, hata sielewi. Yaani hao watu wakishaonekana hata nijitahidi namna gani siwezi kuomba. Kuna watu wamebeba atmosphere ya shetani, wakiwa karibu na wewe au watu hauwezi ukaomba. Na kuna watu wakiwa karibu na wewe wanachochea atmosphere ya wewe kuomba. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinatengeneza mazingira ni aina ya watu wanaokuzunguka. Na nitakutolea mfano wa kibiblia kabisa kwamba watu wanaweza kuchochea karama yako ya kuomba, watu wanaweza kuchochea neema yako ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe unaongozana na nani? Mtaani wanashangaa tu kwamba naye ameokoka. Ukimwambia shalom, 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 anaitikia kwa chini. Wanajua anayoyafanya. Na mimi nikikuona shalom tu, shalom mpendwa. Kuna mmoja akanifanyia. Mimi nikajifanya simuoni, nikamwambia shalom. Akasogea akasema baba unaharibu. Nikasema ah, sawa, tutaongea baadaye, tutaongea vizuri. Ananiambia, yaani kwanza watu wanashangaa huyu naye ameokoka. Naomba usome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 23. Kuna watu ambao when you get closer, unapokuwa karibu nao, aidha unataka au hautaki, neema ya kuomba itakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutolee mfano kitabu cha Samueli wa kwanza
Kitabu cha Samueli wa kwanza.
sura ya 19 mstari wa 23.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko.
Naomba nisome kwanza mstari kuanzia mstari wa 21. Kuanzia hapo hapo mstari wa 21 alafu mpaka mbele ambapo nitakwambia basi.
Mstari wa 21 mpaka 23. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samuel na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama.
Hapo
Naye akavua nguo zake, akatabiri mbele ya Samuel, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
hapo hapo. Neno la Mungu linasema kuna mtu mmoja anaitwa Samuel. Ukisogea karibu na Samuel, neno la Mungu linasema Roho wa Bwana lazima aje juu yako. Sauli sio nabii. Wajumbe aliotuma Sauli sio manabii. Lakini neno la Mungu linasema alituma wajumbe, walivyomkaribia Samuel, wanafika tu Nayoth, wale wajumbe, Roho wa Bwana akaenda juu yao, wakaanza kutabiri wajumbe. Sauli akaenda yeye mwenyewe, Roho wa Bwana akaenda juu yake, naye akaanza kutabiri. Daudi akaenda Nayoth, Roho wa Bwana akaenda juu yake, naye akaanza kutabiri. Maana yake Samuel ni atmosphere ya Roho Mtakatifu. Ukikaa karibu na Samuel, ina activate vitu vya rohoni vilivyopo ndani yako. Na kimojawapo, ukikaa karibu na Samuel ni lazima uweze kuomba, ni lazima uweze kutabiri, kwa sababu Samuel ni carrier of atmosphere. Yaani walikuwa wakimsogelea tu jamaa, wamefika Nayoth, wakimsogelea tu wanashangaa wanaanza kutabiri. Yaani hata kama hauna karama unabii, ukimsogelea Samuel ni lazima uanze kutabiri. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna watu wamebeba hii neema ya Samuel. Ukiwasogelea karibu, kilichopo ndani yako kinazidi kuchochewa. Na kuna watu ambao wamebeba neema, hii sio neema tena, wamebeba kitu cha kuua kilichopo ndani yako cha kimungu. Unavyozidi kuwakaribia, unashangaa nguvu ya kuomba inapungua, unashangaa nguvu ya kuomba inakufa, unashangaa nguvu ya kufunga inaisha. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho watu wamebeba atmosphere tofauti tofauti. Ndio maana ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa believer, ni lazima uchague ni nani unaye hang out naye, kama kweli unataka kutembea na hii neema. Yaani Samuel, neno la Mungu alisema Samuel alikuwa anamandika mkono anaombea. Linasema ukikaribia tu Nayoth unaanza kuprofesai. Wajumbe ambao hawajawahi tabiri wamefika Nayoth wakaanza kuprofesai. Sauli akaanza kuprofesai, Daudi akaprofesai. Tena Sauli ndio ilikuwa kali, kabidi avue hadi nguo na akalala hapo hapo mpaka asubuhi. Kuna watu, they are carriers of atmosphere of God. Kuna watu wamebeba neema ya Mungu ndani yao, ambayo hiyo neema ya Mungu ina uwezo wa kuambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kuna watu wamebeba neema ya maombi ambayo inaambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kama tunamsoma Timotheo, wanasema ile Timotheo imani alionao sio ya kwake. Imani alionao aliirithi kwa bibi yake, ambayo bibi yake alimrithisha mama yake, na mama yake akamrithisha Timotheo. Kuna watu wamebeba atmosphere ya kurithisha imani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu unakaa unapiga nao story mpaka mwenyewe unasema hivi nimeokoka. Ukimaliza sema baadaye mwenyewe unajiuliza hivi nimeokoka kweli? Bad company corrupt character. Yaani mnapiga story mpaka baadaye unajisahau unasema hivi kweli nimeokoka. Wakisema wanaoitwa kuokoka na unaenda tena. Alafu baadaye unarudi tena kwa wale wale wale. Ndio maana usema hivi umeenda club kushuhudia wanakocheza disco, lazima uwe umebeba atmosphere kubwa kuliko wao. La sivyo unaweza ukavutwa ukashangaa na unaanza kuruka majoka kule. Unaambia nipeni nipeni nani? Unaanza kupiga vyombo kule, unaanza kupiga gambe. Wamekuvuta, atmosphere zinavutana. Inategemeana sasa wewe nguvu yako ikoje, muscles yako ikoje, immunity zako zikoje. Ndio maana watumishi wengi walionyanyuka, kitu ambacho Mungu anakifanya, anajitahidi ukae na mtumishi karibu aliyekutangulia. Elisha ilimhitaji sana akae karibu na Elia. The more alipokuwa anakaa karibu na Elia, kuna kitu alichokuwa anabadilishwa ndani yake. Ndio maana neno la Mungu linasema baada ya kupokea koti akapiga mto Yordani, akauliza Mungu wa Elia yuko wapi? Neno la Mungu linasema watoto wale wana wa manabii walivyomuona wakaenda kifudifudi, wakasema kuna atmosphere ambayo huyu mtu kaipokea sio ya kawaida, lazima tunatakiwa kusarenda. Muulize jirani yako, wewe una atmosphere killers au kuna watu ambao wana motivate atmosphere? Atajua. Wewe muulize, lakini usubirie jibu. Anajua mwenyewe anashinda wapi. Msisubirie jibu. Wewe muulize tu, lakini usubirie jibu. Bwana Yesu asifiwe. Cha ngapi hicho? Cha tano. Naenda cha sita. Muombaji yoyote anatakiwa kuwa na uwezo wa imani ambao unaona mbali kuliko mazingira alionayo. Katika vita ambayo utakutana nayo kwenye maisha yako ya kuomba, vita mojawapo ni mazingira yanayokuzunguka. Adui atakutengenezea mazingira kuhakikisha kwamba uamini hicho unachoombea hakiwezekani. Na wengi wameacha kuomba, wengi wamechoka kuomba kwa sababu ya mazingira yanayowazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unaombea afya yako, alafu unashangaa daktari anakupa ripoti ya kansa. Unaweza ukawa unaombea afya yako, unashangaa daktari anakupa ripoti ya vidonda vya tumbo. Maana yake mtu ambaye ni prayer warrior anatakiwa kuona zaidi ya mazingira yanayomzunguka. Prayer warrior anatakiwa kuona the invisible. Maana yake mtu yoyote ambaye ni mwombaji anatakiwa kuwa na imani. Ukiwa ni mwombaji usiye na imani, ni vigumu sana kuona matokeo. Mwombaji yoyote ni lazima awe na imani ambayo sio ya kawaida. Nitakuonesha mfano. Naomba usome kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 18 na 19.
Kitabu cha Warumi sura ya 4
Mstari wa 18 na 19.
mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu linasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Nisikilize, Ibrahim tunamsoma katika neno la Mungu kama baba wa imani. Lakini neno la Mungu linasema kuna kitu ambacho alikutana nacho Ibrahim. Kitu ambacho alikutana nacho Ibrahim, kwanza mazingira yalikuwa yanamshuhudia kabisa kwamba tumbo la mke wako limekufa, halina uwezo tena wa kupokea ujauzito. Hayo ndio mazingira aliyokuwa anakutana nayo. Lakini kingine, umri ulikuwa unamshuhudia ya kwamba nyinyi umeisha, wewe mke wako kafika miaka 90, mke wako kafika miaka 80 na kitu, wewe umefika miaka 100, hamwezi kupata mtoto tena. Mazingira. Lakini neno la Mungu linasema imani aliyokuwa nao Ibrahim ilikuwa ina uwezo wa kuona beyond ya mazingira aliyokuwa nayo. Ndio maana ukiwa mwombaji ni lazima uwe na uwezo wa kushinda mazingira ulionayo. Mazingira unayopitia sio uhalisia wa maisha yako. Mazingira unayopitia sio uhalisia wa kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwako. Mazingira yanaweza akazungumza kinyume, lakini kuna kitu Mungu anakizungumza juu ya maisha yako. Hicho ndo ambacho unatakiwa kukiona, na huwezi kukiona kama hauna imani. Kwa kitu alichokuwa nacho Ibrahim, aliweza kuona beyond ya mazingira aliyokuwa nayo. Sasa swali la kujiuliza, wewe mazingira ulionayo, unayaona mazingira ndo yamekuzuia, au unaona kwa imani kile ambacho Mungu anataka ukifanya? Kuna mtu mmoja akaniambia basi tena. Nikamwambia basi tena nini tena mtumishi? Mimi ndo nimekwenda hivyo. Nikamwambia unaenda wapi? Unasafiri au? Akasema hamna, yani vitu vyangu ndo vimekwama hivyo. Nikamwambia kwa nini? Akasema si unaona mimi nakuwa mtu mzima. Nikaelewa kwamba huyu mazingira anazungumza. Watu wa imani, anasema imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu wa imani wanaweza kuona the invisible ambavyo Mungu anataka waone. Mazingira anaweza akakuhubiria, lakini Mungu anazungumza nini? Mazingira yanaweza akaprofesai kwako, lakini Mungu anazungumza nini? Kuna watu hivi saizi ninapozungumza, mazingira yameisha kukamata na umeamini unachopitia kwenye mazingira, na ukachoka kuomba, hauoni sababu ya kuomba, hauoni sababu ya kuendelea tena na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo tutaendelea kwa leo, tunaishia hapa,